Wataalamu wa Tume ya Warioba walifanya utafiti juu ya mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake. Sasa kwenye swala hili la udhibiti wa rais, Tume ya Warioba ilizungumza sana na ilizungumza kwa maneno makali ajabu. Ilisema kwa mfano kwamba haiwezekani kwa rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM awe na uwezo wa kuteua makamishna na wenyeviti wa tume wote, awe na uwezo wa kuteua mkurugenzi wa uchaguzi. Yeye hicho ulichokisema kimekuwepo tangu mwaka 90, kwamba anapendekezwa na tume ni habari ya mwaka 90, sio 2004 na 24 kaka Deo. Haiwezekani mwenyekiti ambaye ni rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ateue tume, mwenyekiti wake, makamu wake, wajumbe wake, mkurugenzi wa uchaguzi. Rais huyo huyo ateue wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi. Halafu rais huyo huyo ndiye anayesimamia watumishi wote wa umma nchini. Katiba inasema wale ambao sio wateule wa rais wanafanya kazi kwa niaba ya rais, na rais ndiye mwenye mamlaka ya nidhamu juu yao wote. Tume ya Warioba ikasema haiwezekani rais wa aina hii asitumie huu udhibiti wake wa mfumo akaacha kujipendelea yeye na chama chake na wagombea wao. Unanifahamu? Kwa Tume ya Warioba ikasema tatizo ni hilo, huu mfumo wote ni mfumo wa rais, na kwa sababu ni mfumo wa rais, ni mfumo wa CCM, unaipendelea CCM, ubadilishwe. Naelewa? Hiyo ni 2015. Kabla ya hapo kwenye uchaguzi mkuu wa tangu mwaka 95, kila msimamizi, mtazamaji, sio msimamizi, kila mtazamaji wa uchaguzi aliyekuja nchi hii kutoka nje ya nchi na wengi wa ndani ya nchi, kwenye ripoti zao na zote zipo mtandao, wamesema kitu kimoja, wamekirudia mara kwa mara tangu mwaka 95 kwamba mfumo wa uchaguzi wa Tanzania hauko huru kwa sababu ni mfumo unaodhibitiwa na rais na serikali yake. Tume ni ya rais, wasimamizi ni wa rais, wa chini wote ni wa rais. Na kwa sababu ni wa rais hawana uhuru, kwa sababu rais ndiye mamlaka yao ya nidhamu ya mwisho. Anaweza kuwaondoa kwa sababu yoyote ile. Na matokeo ya udhibiti huo tunayafahamu fika. Kwa hiyo ni shida ya kwanza kubwa. Na wote ambao wameitambua shida hii wamesema ili Tanzania iwe na chaguzi huru na za haki, lazima huu udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi uondolewe. Alisema hivyo wa kwanza Nyalali mwaka 91, na wengine wote wamerudia maneno haya. Shida ya pili,
Mheshimiwa Lissu, hii mic sijui naona hii mic. Asante. Asante Mheshimiwa Lissu. Hapo tumekwenda vizuri sana. Na tumesema tunafanya mazungumzo. Ukimaliza hoja moja tuimalize ili tuondoke kabisa.
sasa ngoja nimalizie, nakuja kwenye mabadiliko ya
Yamefanyika? Haya, malizia. Haya.
mwaka jana. Mabadiliko ya mwaka jana. Hayo mabadiliko ya mwaka jana yote yote hayajabadilisha chochote cha msingi katika hii hoja ya Udhibiti wa rais wa mfumo wa uchaguzi. Sheria inasema sasa wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi waandamizi wa serikali, au sio? Na wa chini yake hao wasimamizi wa uchaguzi watateua watu wao huko chini. Nao ni nani? Sheria inasema watateuliwa kwa jina au kwa ofisi. Sheria inaposema watateuliwa kwa ofisi, maana yake nini? Ofisi ya mtendaji wa kijiji, ofisi ya mtendaji kata, ofisi ya elimu, ni watumishi wa serikali. Maana yake ni kwamba shida ambayo Nyalali aliisema mwaka 91, mfumo unadhibitiwa na rais, inaondolewaje na haya mabadiliko? Wote ni watumishi wa serikali na wote wako chini ya rais, wako chini ya CCM, kama ambavyo walikuwa mwaka 90 wakati wa chama kimoja, kama ambavyo wamekuwa miaka yote hii. Ni watumishi wa serikali wote ambao wamesema mfumo wa sasa haufai ni kwa sababu hiyo. Haya mabadiliko hayabadilishi chochote. Watakuwa ni watumishi wa nani? Wa mama. Tunaelewana? Ni watumishi wa mama. Wawe ni bwana mipango. Mabwana mipango huwa ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi sometimes. Wawe ni mabwana afya, wawe ni mabwana nani. Halafu la pili, kwani wakurugenzi wamepotea? Sheria inasema watakaoandikisha wapiga kura, nani ni maafisa waandikishaji wapiga kura? Sheria inasema wakurugenzi wa jiji, wa miji, wa manispaa, wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya wilaya na watu wa aina hiyo. Waratibu wa uchaguzi wa mikoa ni kina nani? Watumishi waandamizi wa serikali mikoani kina nani? RAS, DAS, Imebadilisha nini? Haijabadilisha chochote. Ni kile kinaitwa na Waingereza, kilichobadilika ni verbiage. Verbiage, maneno. Maneno. Badala ya wakurugenzi ni watumishi waandamizi wa serikali.
Haya.
Nyalali alisema hawafai wote.
Haya.
Tunataka tume isiyokuwa tume ya rais, yenye watumishi wake wasiokuwa na uhusiano wowote na rais.
Asante. Katika eneo hili.
Sasa hilo ni la kwanza.
Ngoja kidogo. Maana tukiacha pointi zinaelea.
Sawa.
Serikali ya Marekani, serikali ya Ufaransa, serikali ya Uingereza, wasimamizi wa uchaguzi ni watumishi wa umma. Kwa mfano kama Ufaransa, hakuna uchaguzi anayekwenda kusimamia mtu. Maeneo yenye wapiga kura wanaofikia 1000, mtu anatoka na karatasi yake nyumbani anakwenda kutumbukiza kura kwamba amemchagua fulani. Tatizo ni nini hapa?
Tatizo sio kutokuaminiana.
Kutoaminiana au ni kwa sababu ni watumishi wa umma? Wale wa Marekani wakiwa watumishi wa umma sawa sawa, wanakwenda kumshtaki hata Trump, si ndio?
Kwa sababu wewe unazungumza hawa watumishi wa Ufaransa, wa Marekani na nini, bila kueleza tofauti ya watumishi wa umma wa Ufaransa na wa Marekani na tofauti ya watumishi wa umma wa Tanzania. Watumishi wa umma wa Tanzania kwa katiba ya Tanzania inasema aidha ni wateule wa rais moja kwa moja, au wanafanya kazi kwa maagizo ya rais, au wanafanya kazi kwa niaba yake, na vile vile rais ana mamlaka ya kuwafukuza kazi, na amekuwa anawafukuza kazi. Unanielewa?
Tuweke kumbukumbu sawa.
Ndio hiyo nakwambia.
Sheria ya utumishi wa umma namba 8 inamlinda sana mtumishi wa umma.
Nazungumza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe unafahamu kwa sababu unajua mambo haya, unafahamu rais akitaka kufukuza mtumishi wa umma nchi hii, wala huwa haendi kwenye sheria ya utumishi wa umma, anamfukuza na unafukuzwa na hutaenda popote.
Haya, tuendelee pointi inayofuata.
Kwa hiyo tuwe very Clear. Hoja hapa ni watumishi wa serikali hawatakiwi kusimamia chaguzi kwa sababu ni watumishi wa rais, na ni ya mwaka 91, sio ya Tundu Lissu. Hoja ya pili,
Lakini kidogo hapo, maana tumesema tuzungumze.
sawa,
Hivi ukiajiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa halmashauri zote 185, vijiji 12,400, kata 4,300, hiyo budget kwa kipindi ambacho wanakuwa hawasimamii uchaguzi wanafanya nini?
watakuwa unaulizwa wanafanya nini?
Ndio.
Kwa sababu ufahamu majukumu ya tume. Shughuli, jukumu la kwanza kuandikisha wapiga kura.
Kwa miaka 5.
Wapiga mara mbili kwa sababu ya sheria za sasa. Nchi za kidemokrasia wapiga kura wanaandikishwa muda wote. Ukifikisha miaka 18 unakwenda kwa msimamizi wako, kwa afisa wa uchaguzi wa kata yako. Kenya hapa, wala sio Marekani. Marekani watakuletea nani? Watakuletea barua nyumbani kwako. Umefikisha umri wa miaka 18, fomu za kujiandikisha hizo hapo. Kenya unaenda kwa kata, kwa sababu afisa wa tume ameajiriwa mpaka ngazi ya kata. Na Zambia na Malawi na Ghana na Afrika ya Kusini unaenda kujiandikisha. Mimi nimefikisha miaka 18, naomba kujiandikisha kupiga kura. Mimi nimehama kutoka Singida, nimehamia Dar es Salaam, nilijiandikisha Singida, nimehamia hapa, naomba kubadilika. Kazi hii inafanyika kila siku 24/7 kwa sababu watu wanafikisha miaka 18 wana muda wote kila siku. Kwa tume inatakiwa iwepo kila mahali, na ni watu laki ngapi watakaochaguliwa, watakaoajiriwa? Kata ziko roughly 4,000 za 2020 zilikuwa 2956. Kama wameongeza, hawatakuwa wameongeza kata 1000, watakuwa wameongeza hazifiki hata 50. Kwa hiyo ukiajiri wasimamizi wa tume mpaka kwenye kata, umetoa ajira mpya 4,000. Ukiweka afisa wa tume kwenye jimbo, majimbo yako 264, umeongeza ajira 264. Ukisema kuwe na waratibu wa mikoa, mikoa iko 31, umeajiri, ongeza ajira ya watu 31. Nchi hii inashindwa kulipa mishahara ya watu wa ziada 5,000 kwa mfano, kwa matumizi ya msafara wa rais tu wa magari 200. Ukipunguza hayo, ukipunguza ufisadi unaoendelea serikalini kila siku, day in day out, hutaweza kuajiri watu 5,000.
Samahani. Hivi unao mfano wa nchi ambayo ina tume iliyoajiri? Kwa sababu mimi walau katika eneo hilo, nenda India, Ghana ulioitaja, wanatumia watumishi wa umma.
Nimekwambia nani mfano wa Ghana. Mfano wa Ghana, mjumbe wa tume yuko kwenye ngazi ya chini kabisa ya kata.
Hapana.
Kenya sawa sawa. Unalinganisha vile vile, unalinganisha nchi ambazo haziko kabisa kama Tanzania. Tanzania ni nchi ya mfumo wa kiimla wa rais. Unachanganya machungwa na maembe na maandazi na tutafika.
Inabidi tukue na sisi tufike. Haya, nenda kwenye point yako ya pili.
Sasa
Tunajadiliana. Karibu.
point ya pili, kumekuwa na uharibifu sana katika mfumo wetu wa uwakilishi. Nazungumzia majimbo ya uchaguzi. Tuna majimbo 264. Hayo majimbo yametengenezwaje na kwa sababu gani yako hivi? Katiba inasema majimbo yatengenezwe namna gani? Na hiyo njia ya katiba ya kutengeneza majimbo iko sahihi kiasi gani? Na shida ni nini? Hayo majimbo 264 yametengenezwa kwa upendeleo mkubwa sana.
Kubwa sana. Upendeleo kati ya Tanganyika na Zanzibar ni moja. Upendeleo kati ya miji na maeneo ya vijijini mbili. Upendeleo kati ya mikoa na mikoa tatu. Na kwa ujumla wake upendeleo huo umevuruga kabisa dhana ya usawa wa uwakilishi wa umma na umevuruga haki ya vyama vya upinzani kupata wawakilishi. Sasa nisikilize kwa makini. Katiba yetu inasema majimbo ya uchaguzi yanapaswa kutengenezwa na tume kwa kuzingatia vigezo viwili. Vigezo viwili. Kigezo cha kwanza kinachotumika kugawa majimbo ni uwepo wa miundombinu, barabara, njia za umeme, maji, na vitu vya aina hiyo, reli na vitu vya aina hiyo. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Hali ya kijiografia ni nini? Milima, mabonde, misitu, maeneo ya ukame, maeneo yenye mvua nyingi. Hali ya kijiografia, ukubwa wa eneo na vitu vya aina hiyo. Hali ya kijiografia. Hivyo ni vigezo pekee halali vya kutengeneza majimbo katika nchi hii. Sasa jiulize, hivyo vigezo, haya majimbo ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uchaguzi wa binadamu au kwa ajili ya kuangalia tuongeze wapi barabara au umeme au tutengeneze utalii labda kwenye milima? Na hivi vigezo vina uhusiano gani na binadamu? Vina uhusiano gani na uchaguzi? Kwa sababu majimbo ni majimbo kwa ajili ya uchaguzi. Hivi vigezo viwili vya katiba lengo lake ni nini? Ni kuongeza uwakilishi, kwa sababu uwakilishi ni wa binadamu, binadamu hawazungumzi. Lengo lake ni nini? Uliza. Sasa ili ujue tatizo la shida hiyo, mwaka 92 wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kwenye ule mswada wa mabadiliko ya katiba ulioondoa chama kimoja kwenye katiba ukaweka vyama vingi, huo mswada wa mabadiliko ya katiba uliondoa kigezo pekee cha kidemokrasia kinachotumika dunia nzima ya kidemokrasia katika kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Hicho kigezo kinaitwa idadi sawa ya watu. Kati ya mwaka tulipopata uhuru mwaka 61, kwenye katiba ya uhuru, ya mwaka waliotutengenezea Waingereza, kigezo cha kutengeneza majimbo kilikuwa idadi sawa ya binadamu, kwa sababu binadamu ndio wanaowakilishwa na watakaochaguliwa kwenye majimbo haya. Idadi sawa ya watu iliingizwa na katiba ya uhuru mwaka 61. Tulipoingia jamhuri mwaka 62 ikaingizwa kwenye katiba ya jamhuri. Tulipotengeneza katiba ya chama kimoja mwaka 65, katiba ya mpito, kigezo cha idadi sawa.
Tulipoingia mwaka 77 tukatengeneza katiba ya sasa ya mwaka 77, kikaingizwa kwenye katiba ya mwaka 77, kikatumika mpaka mwaka 92. Wakati tunaingia kwenye vyama vingi vya siasa kikaondolewa. Tukaletewa hii habari ya milima na mabonde, mito, mapori na mambo mengine ambayo kwa kuyaangalia tu kwa jicho la kibinadamu la kawaida tu, sio la mtaalamu wa uchaguzi kama mimi, hivi vigezo havina uhusiano wowote na mambo ya uwakilishi wa binadamu. Mwaka 92. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni huu upendeleo. Sasa huu upendeleo uko hivi: kwa mnaokaa Temeke, ya Dar es Salaam hii, kwenye uchaguzi mkuu uliopita mbunge wa Temeke alipigiwa kura na watu walioandikishwa kupiga kura jimbo la Temeke watu 478,000. 478,000 walichagua mbunge mmoja. Ukivuka maji ukaenda Zanzibar, Zanzibar ina majimbo 50 ya uchaguzi, na kwa uchaguzi mkuu uliopita wapiga kura walioandikishwa Zanzibar kupiga kura katika hayo majimbo yote 50 walikuwa 566,000. Wabunge 50 wamechaguliwa na watu 566,000. Mbunge mmoja amechaguliwa na watu 478,000. Na hao wabunge wanalipwa mshahara sawa, mbunge mshahara mmoja, posho ya mafuta moja, unanifahamu? Marupurupu yote hayo unayoyasikia bungeni ni ya aina moja.
Kidogo hapo. Kwanza Tume ya Uchaguzi nafikiri unafahamu imetangaza kwamba wanapitia majimbo, na hicho kigezo cha idadi ya watu ndicho kinatumika kwa majimbo ya mjini. Wakaazi 600,000 litakuwa jimbo kwa maelezo yaliyotolewa. Lakini hili la Zanzibar, mwanzo nilikwambia sera ya Chadema, ukasema utanikatisha tamaa, hutalizungumza.
Nimesema nazungumza habari ya uchaguzi tu.
Ndiyo, ambayo sasa iko related na hiyo sera ya chama tawala ni serikali mbili, na hawa ni equal partners wanaohitajika kuwa na equal representation. Sasa Zanzibar idadi ya watu ni milioni 1.700,000, milioni 2 hivi plus. Tanganyika ni watu milioni 60 plus. Je, ungependa kuona katika bunge Zanzibar inawakilishwa na mbunge mmoja au wawili, alafu Tanganyika inabaki na majimbo 262? Kwa idadi hiyo unayoisema kwamba 566,000 waliandikishwa Zanzibar, mmoja akachaguliwa kwa 478,000. Dhana ambayo wanaitumia serikali ya chama tawala ni kwamba hizi ni nchi mbili ambazo zimeingia kwenye makubaliano. Ninyi mna sera yenu ambayo unasema hutaizungumzia. Je, unaona ni sawasawa kulinganisha hizi takwimu bila kutilia maanani hiyo hoja ya msingi kwamba nchi mbili ziliungana zinahitaji kuwa na uwakilishi bila kuangalia milima na mabonde kama ulivyosema, lakini idadi ya watu ukazingatia hii dhana ya kwamba ni hizi nchi mbili ziliungana na zinakuwa na uwakilishi wenye uwiano, sio usawa?
Huo hicho unachokizungumza umekitoa wapi katika katiba ya nchi hii? Umekitoa wapi kwenye sheria za uchaguzi za nchi hii? Ni wapi kwenye katiba yetu ya leo ambapo imeandikwa kwamba kwa sababu ya muungano Zanzibar inabidi iwe na wawakilishi 50 na Tanganyika inabidi iwe na wawakilishi 214? Imeandikwa wapi kwenye katiba? Imeandikwa wapi kwenye sheria ya uchaguzi? Imeandikwa wapi kwenye waraka wowote unaoufahamu wa nchi hii wa masuala ya uchaguzi? Imeandikwa wapi?
Uhalali wake uko wapi? Mimi nazungumza masuala ya uwakilishi. Katiba, hayo majimbo yote ya Zanzibar na ya Tanganyika, katiba haijasema kwamba hii milima na mabonde, mabarabara na mito na nini itatumika Tanganyika tu, tukienda Zanzibar utaratibu wake uko tofauti. Haijasema hivyo. Haijasema hivyo. Nachosema ni kwamba upendeleo huu hauna msingi wowote unaojulikana.
Wewe ungependa nini kitokee?
Population quota. Ningependa idadi sawa ya nini? Ya wapiga kura. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo bunge la muungano Zanzibar iwe na mbunge mmoja.
Ndio nataka nizungumzie hiyo. Katika masuala ya uwakilishi, kanuni kuu ni usawa wa binadamu, ni usawa wa wapiga kura. Ndio kanuni kuu iliyokuwepo kwenye katiba tangu mwaka 61 mpaka 92. Hii haikuondolewa mwaka 92 ili kuleta uwiano wa Zanzibar na nani. Imeletwa ili kufanya vurugu kwenye nini? Utengenezaji wa majimbo, kuisaidia CCM. Unanielewa? Kanuni inayotumika dunia nzima, nasema unaposema bunge letu litachaguliwaje? Litachaguliwa na idadi sawa ya watu katika majimbo. Ndio kanuni kuu. Iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Kenya, iwe Malawi, in fact iwe Uganda. Kwetu hatuangalii idadi ya binadamu, tunaangalia milima na mapori. Sasa kwa sababu ya idadi ya watu, inabidi sasa kila mwaka wa sensa majimbo yanaangaliwa upya. Ndivyo ilivyokuwa tangu mwaka 61. Nazungumzia mambo ya Tanzania yaliyokuwepo Tanzania, sio mambo ya kufikirika. Kila mwaka wa sensa mnatengeneza majimbo kwa kuangalia idadi ya watu na hawa watu wako wapi. Mipaka ya majimbo inatengenezwa on the basis of the national census. Unanifahamu? Sasa ukiwa na watu wachache, obviously utakuwa na wawakilishi wachache, kwa sababu wanaowakilishwa ni binadamu. Ukienda Marekani, wewe unaitajataja sana. Ukienda jimbo la Rhode Island au Vermont kwa Senator Bernie Sanders, wana mbunge mmoja tu. Wana mbunge mmoja tu. Kwa sababu baada ya sensa wanaangalia Wamarekani wako wapi wanaohitaji kuwakilishwa na binadamu wa Marekani. Hasa kama Rhode Island mko 10 na tumesema kwa kila jimbo liwe na watu 10, mtakuwa na mbunge mmoja kwa sababu mko 10. Kwa hiyo Zanzibar necessarily itakuwa na wabunge wachache. Lazima ndio hivyo. Vinginevyo niambie utaratibu huu halali wake ni upi? Na nimekuuliza umekaa kimya kwa sababu huwezi ukajibu. Halipo. Ni mambo ya CCM. Unanifahamu? Hata sisi hayaelezeki.
Nimekuuliza sera yenu unaikimbia sasa.
Ndio hiyo Hapana.
Kwamba nyie kama mngekuwa Chadema mngependa Zanzibar muwe na serikali moja, mbili, tatu na uwakilishi uweje?
Huko siendi.
Ndio pale tulipokuwa tunazungumza nilikwambia yataingiliana.
Huko siendi. Huko siendi. Niko kwenye majimbo ya uchaguzi. Tunazungumza habari ya mfumo wa uchaguzi.
Kwa hiyo haya, nchi mbili zilizoungana.
Sasa ngoja nikumalize, wacha niendelee.
Haya.
Nchi mbili zikiungana, mambo hayo huwa yanawekwa wazi. Nyie mlioyaweka wazi? Wapi kwenye muungano?
Sasa unasema nyie, mheshimiwa mwenyekiti.
Ndio, nyie nchi mbili. Nyie nchi mbili mlipoungana, ukitaka tuzungumze ya muungano nitakuita siku nyingine tuyajadili.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia wale wabunge 50 kila mtu anatoka nyumbani anakuja, hakuna sheria inayowaleta?
Nimekuambia hivi, niambie iko wapi inayosema Zanzibar iwe na majimbo 50.
Ndio.
Mimi sijawahi kuiona. Na siku na mimi nafikiri najua haya mambo kuliko wewe. Sasa matokeo Ya Dar es Salaam na Zanzibar. Fikiria Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania bara.